Nifanikiwe mimi, mimi ndiye nipate. Hapa tu hapa ikatokea, hapa tumekuja kanisani namna hiyo, ikatokea umetoka tu hapa ukaenda kule kule nani kule huko, simenielewa, kule ambako watu wote wanaenda, waliovaa tai, wasiovaa, wote wanaenda kule. Hapo ikatokea umeenda hapo sasa hivi tu hapo, alafu urudi ukute kiti chako amekalia mtu mwingine na hakuna kiti kingine. Hutaongea neno baya kwa sababu ni kanisani, ila jicho utakalompiga huyo mtu linatosha kumpa taarifa kwamba hapa umeingilia anga zangu. Ukiangalia maneno ya Lucifer yote anasema nitakiinua kiti changu, nitakuwa, nitafanana na yeye aliye juu, nitainua kiti changu zaidi kuliko nyota za Mungu. Na malaika unapowatazama, kwa wale ambao mnaangalia angalia kidogo masuala ya malaika kwenye Biblia, kila malaika alikuwa na utofauti. Mpaka sasa hivi wana vyeo tofauti, wana nguvu tofauti, lakini serikali ya Mungu sera yake sio kujitanguliza wewe, ni kutanguliza wengine. Kwa huwezi kuona malaika wakigombana. Kuna malaika vyeo vyao ukivisikia, hata uliyekaa hapa unasema, wewe malaika umeridhika kweli? Yaani mbingu yote hiyo unakuwa malaika wa maji. Kwenye mapigo 7 kule anasema nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Na ameridhika na cheo chake, hana tabu. Kuna malaika wa chakula, ndio kitengo chake, anahakikisha unakula unashiba vizuri kabisa. Kuna malaika wa watoto. Nimesemaje? Hii Biblia usisome kwa haraka. Hivi ninavyokuambia vipo kwenye Biblia huko. Yesu alipoona watoto wadogo wanafanyia mambo ambayo ndivyo sivyo, akatamka kabisa akasema, malaika zao wanatoa taarifa mbele ya nani? Ya Baba yangu. Ndio sababu kuna sehemu unaweza ukashangaa mtoto anadondoka mpaka unasema ameponaponaje hapa? Malaika yuko busy pale. Kuna mazingira unatazama sema hivi, madaktari walioko hapa wote wananielewa, wao wataelewa zaidi na wakunga. Hakuna zoezi gumu duniani kama kujifungua. Haya mengine yote yanaiga. Shida ni kwamba wanaume wakinitazama hivi hawaelewi, na hamtaekaa muelewe. Ni gumu kuliko mazoezi yote. Madaktari wanajua ile zoezi likipita, wanaomjua Mungu wanamshukuru Mungu. Maana ni aidha aliondoke na mtoto au aliondoke na nani? Na mama. Lakini kuna malaika yuko pale, yuko busy, anaangalia matukio moja baada ya jingine. Kuna manesi wengine wana roho ngumu, lakini akitaka kufanya unyama malaika anambia hey, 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 hey. Huyo mtoto huyo tunamlinda. Lakini malaika wale wana vyeo vyao, hawana tabu kabisa kabisa, maana kule mbinguni hakuna ubinafsi. Wote mlioko hapa mnaoishi kwenye familia zenu, ikatokea siku moja uwaambie watu wa familia yako, naomba muandike vitu vinavyoonyesha kwamba mimi ni mbinafsi, wakuandikie kwenye karatasi wakuletee, utachoka. Unajua iko hivi, ukijiona we ni mbinafsi na umejijua ni mbinafsi, mshukuru Mungu, maana huwa wabinafsi hawajioni. Ni sawa na kichaa. Kichaa hajui kwamba ni nani. Kwa hiyo hata we hapa ulipo unaponitazama, ngoja niishie hapa, huwezi kuelewa mpaka uambiwe, unajua umepitiliza, hizi akili zako hizi sio. Mara nyingi nawaambia ni ndugu zangu, ukikuta watu wanakuonya kitu mara moja mara mbili, acha ubishi, maana huwezi kujiona. Huenda wao wanakuona kwamba umebadilika. Wakikupa orodha, kuna bwana mmoja alimwambia mke wake, mama fulani, naomba uandike mambo yote unayoona kwamba mimi ni mbinafsi. Jamaa mama aliandika akageuza na karatasi, akaeleza kuna hiki, kuna mgogoro mkubwa. Unajua hata hii hali ya kiburi unayoiona watu wanakuwa na kiburi, watu wanajiona, Chanzo chake ni hapo. Na Lucifer kwa kuwa anajua chanzo ni hapo, anajaza hiyo hali ya kujiona, kiburi, kujisikia. Vijana wetu kuanzia mashuleni, majumbani, wanaumbwa, wanaundwa, nitumie neno hili, wanaundwa katika mfumo wa ushindani, lakini ushindani wenye lengo la ubinafsi. Ndivyo ilivyo. Angalia wanamuziki wa hip hop, wa nini, wote nyimbo wanazotunga, wanazoweka ni kujisifia. Mimi superstar bwana. Ehe, superstar, alafu mpaka wengine wafikia kiwango cha kumwabudu shetani ili wapate umaarufu. Ile umimi, mimi, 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 kila kitu ni mimi. Sera ya mbinguni inasema kila mmoja amfanye bora mwenzake kuliko yeye. Katika mambo ya uandishi wa historia za kale, kuna historia ya kwanza Kikristo ni Biblia, ndio ya kwanza. Historia ya pili kuna vitu wanaita ni vyanzo vya ziada vya Biblia, extra biblical sources. Mojawapo ni wanahistoria ambao wameandika mambo mengi sana ya kuhusiana na Ukristo na maisha ya zamani. Baadhi ya historia hizo hazikuingizwa katika Biblia kwa sababu fulani fulani za kithiolojia. Mojawapo inasema hivi: Yesu alipokuwa mdogo, mdogo kabisa, anasema mzazi wake alikuwa anampa chakula kama wengine, mkate na divai ya kwao ya hali duni ya kawaida. Lakini wanasema hivi, mzazi wake alikuwa anashangaa muda aliyoutumia kula. Ghafla anashangaa amerudi, anasema mama, asante, nimemaliza. Nakumbuka jina lake la utotoni anaitwa Yeshua. Hii Yesu ni Kiyunani tu, Wayunani walishindwa kutamka Yeshua, wakachomekea wakasema Yesus. Alafu Waingereza wakashindwa Yesus na wakasema Jesus. Waswahili ndio wakapromosha kabisa, sema hatuhangaiki na yote haya. Mzungu umesemaje? Anasema Jesus. Waswahili sema Yesu. Mpaka leo. Katika umri huu anasema mbona amemaliza chakula haraka? Ikabidi mama aanze kufuatilia. Yohana anapoandika mahala fulani anasema hivi, ikiwa mambo yote aliyoyafanya Bwana Yesu yangeliandikwa humu, kitabu kisingefanya nini? Kisingetosha. Mahala pengine Yohana huyo huyo anaandika, kama sijakosea, anaongelea juu ya utoto wake, anasema mama yake alipoyaona hayo akayaweka mambo hayo wapi? Moyoni. Anashangaa, anasema huyu mtoto ni wa namna gani? Mbona si kama watoto wengine? Sasa waandishi hao wanasema kwamba moja wapo ya tabia yake ilikuwa niyo, chakula kimeisha haraka. Mama akasema nitamchunguza huyu Yeshua, nimuone kwamba hivi anafanya nini. Mama akasubiria mchana mmoja, akawa amechukua mkate vizuri kabisa, akaweka wa kutosha kabisa, akamwita Yeshua, maana alikuwa anacheza na wenzake, njoo chakula kimeiva. Na huu binafsi huu unasababisha mpaka kila familia ina sigino yake ya kuwaita watu kwenye chakula, maana hawataki watu wengine wafanye nini? Waje. Kila watu wana sigino ya kwao. Kule Uswahilini ya mambo yapo, baba anacheza usolo na wazee wenzake hapo, mtoto anakuja hapo, anatoa sigino, baba anaelewa peke yake chakula kimeiva. Unashangaa katoto kanakuja spidi hapo, kameshika jiwe, kanachora hapo chini tu hapo tiki. Unasikia mzee anawaambia wenzake, huyu mtoto mkorofi kabisa huyu, ngoja niende nikampe adabu. Kumbe chakula kimefanya nini? Kwa mama yake naye akampa signal, Yeshua ingia, chakula kimeiva. Akaenda akapewa mkate. Waisraeli wanaposema mkate wanamaanisha chapati. Wewe usije ukachanganya mafaili haya. Wao wenzetu ile chapati yao ngumu ndio inaitwa mkate. Kwa akampatia, aliyompatia mama akaanza kumonita taratibu ili aone, mbona huwa nikimpa nachukua sekunde chache amerudi na chakula kimeisha. Alipomwangalia kwa mbali, mwandishi Josephus anasema akamkuta Yeshua, yani Yesu, katika utoto wake amevunja vunja mkate aliyokuwa nao, anagawa kwa watoto wenzake. Akatazama akasema, kumbe ndiyo maana anarudi, yani dakika chache kila kitu kimeisha. Ikabidi amwambie, ninakupa saizi ya kwako pekee, Usimshangae baadaye Paulo anakuja kuandika, anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Ndani ya Kristo Yesu, yeye ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akatwaa hali ya mtumwa. Haleluya! Akachukua hali ya wanadamu, akawa mnyenyekevu hadi mauti ya msalaba. Tumikianeni ninyi kwa ninyi. Mara kadhaa hili nalisema ili tuume tuweze kubadilika. Ni mara ngapi tunamiliki vitu? Tunamiliki vitu ambavyo ni vya ziada. Haleluya. Nimesema ni vya nini? Lakini tuna wengine ambao hawana. Maana kuna vitu kiukweli, nyinyi ni mashahidi, tunavyo ndani kwetu, hatuvitumii, lakini kuna mtu kule kijijini hana. Nazunguka sana, nione hivi uniache hivi hivi. Si kama tunazunguka mijini, nazunguka vijijini, naenda huko ndani kabisa, naangalia mazingira, unatazama watu hivi, unasema Mungu, kuna mtu yuko mjini analalamika kabisa. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia hii simu yangu siku hizi inakaa tuna chaji mpaka saa 6. Kwa hiyo unatakaje? Nataka simu nyingine. Kule kijijini nimekuta mtu ana simu ya mkononi imefungwa na rubber band, namba zimekufa. Unamuuliza hapa, unajua? Anasema hii mbili. Na ndugu zangu tulioko hapa, tukubali, ukitaka ujijue, angalia jinsi ambavyo unajitoa kwa ajili ya wengine. Hii itakupa picha ya kwamba hii vita umeshinda au umeshindwa. Vita ya nafsi. Lucifer alivyoona kwamba imemshinda, akaamua kuanzisha ufalme wake, naye akafeli. Alipofeli akashuka, akaamua aiendeleze. Kilichosababisha Hawa ale tunda ni vita ya nafsi, sio kitu kingine. Ni vita ya nafsi hiyo hiyo. Mjadala ukaanza. Ehe. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Wainjilisti wote, wazee wa kanisa mnaofanya maombezi, huwa nawaambia inapofika kukemea pepo, acha mjadala na majini, hutayaweza, yalimshinda mama yetu. Unaanza kuuliza maswali. Mko wangapi? Wanakuambia 2000. Kumbe ni Hawa au mmoja. Mwingine mpaka aliambia sasa ukitutoa hapa tunaingia kwenye mwili wako. Akasema mshinde kwa jina la Yesu. Sasa tunakuja, hamna ujanja. Akasema damu ya Yesu inizunguke. Yaani ukisema vile wanajua huyu tumemtishia, ametishika sasa. Mkwala unaongezeka. Acha mjadala na Lucifer kabisa, acha hicho kitu kabisa. Mama yetu akaanza kujadiliana naye. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Akasema, alisema eti matunda yote msifanye nini? Msile. Asema Mungu hajasema hivyo. Alituambia tule yote lakini tunda hili moja tu. Hilo hapo. Akamwambia ngoja nikwambie. Ehe, maana watu wanapenda news, vitu vipya, habari mpya. Ndio maana sipendagi mtu ambaye unasalimiana naye, mnasalimiana hapo nakwambia ehe, mapya. Ni tunge la uongo. Ngoja nikwambie sasa, kuna nini? Anasema Mungu anajua. Ehe. Mungu aliwaficha hapa maana anajua siku mtakapokula hili tunda hapa tu mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo hataki mwe kama yeye. Mama yetu badala ya kujiuliza kama Mungu alikuwa anataka tusijue hii siri, mbona huu mti akauweka wapi? Si angeuficha huko. Watu wanapenda mpya. Una habari? Unajua? Sasa, sijui. Nikwambie sasa. Sema. Si bwana mmoja alikuwa anapendana na mke wake, wanatembea huku na kule, anabeba maji anamletea watu, kumbe roho zinawauma. Zinawauma. Sasa tutawagonganisha. Wakapanga kikao. Mmoja akamwendea.
Akamwambia mama, mila zao haziruhusu, ni mila, nikisema mila haziruhusu kuoga pamoja. Akamwambia tangu uolewe umewahi kuoga na huyu jamaa? Sema hapana. Akasema unajua sababu ni nini? Akasema huyu jamaa kwao wanamikia ukoo mzima. Kwa hiyo wakati wakioga hawana namna, ule mkia lazima wanauachia. Sema lakini kweli, sema sasa kama we ni mbishi, nakwambia namna ya kuona mkia. Akilala usiku, ile ukisikia tu anaanza kukoroma. Maana yani kwenye ukoo wao usingizi ukiwashika tu, ule mkia nao unafanya nini? Unatoka. Kwa hiyo ukimwona tu ameanza tu kusinzia, ile anaanza kukoroma, papasa hapa mgongoni, utaona ndio mkia unafanya nini? Unatoka. Sema sawa. Akamwahi na mume akamwambia, hivi unajua mji ulio wewe? Sema ni mbona si nimeoa tu sehemu nzuri. Sema wachawi. Na ushafanyiwa vitu vingi hujui. Sasa ukitaka uelewe, usiku jidai unakoroma. Huyu mama atakuwa anaanza kukupapasa, kuna vitu vyao wanatafuta kwenye migongo ya watu. Hayo akasubiria masaa. Kila mmoja anamsubiria mwenzake. Jamaa ikabidi ajidai kama vile anakoroma. Mama akasema ndio saa yangu ya kuchunguza. Okay. Ile unaweza, he, kumbe kwenu wachawi, sasa na nyinyi mnamikia. Lucifer akafanikiwa kumgonganisha Mungu na Hawa. Adamu naye akaletewa hii habari. So, wewe si uliambiwa na Mungu kabisa kwamba usile sema, sikia nikwambie, nimekutana na nyoka. Na Biblia inakiri, kaangalia vizuri, inakiri kabisa kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wangapi? Wote. Inakiri kabisa. Kwa hiyo sio mjadala wa kufikirika, ni kitu halisi. Naambia hivi, si unajua wenye akili wote hapa ni nani? Sema nyoka. Sema huyo kuna siri ameniletea. Anasema tukila hili tunda tu tunakuwa Mungu. Akasema basi mama nipe. Hey. Ndio maana anasema mwanamke hakudanganywa bali mwanamume, au mwanamume hakudanganywa bali mwanamke. Sasa sikiliza, nenda kamwangalie mzee Abrahamu. Vita nyingi alishinda Abrahamu, utamwona katika uzuri wake, lakini vita ya nafsi ilimshinda. Wewe mtu umetokewa na Mungu kabisa, nakwambia nitakuwa ngao yako, nitakulinda kila kitu. Nasema wazao wako nitawaleta hapa. Mungu amekutokea kabisa, una ushahidi wote. Alafu anaenda nchi ya Misri, nasema mama, katika wanawake wazuri duniani wewe umo. Nasema sasa, kwa Misri nawajua hawa wa Afrika weusi na wajua kabisa. Ukifika kule wewe mama, si kule kwenu binti mweupe ng'ombe zake. Nasema unaenda Usukumani? Sema na binti mweupe huyu kabisa. Sema jipange. Sema sasa tufanyeje? Anasema tukifika ili kuokoa maisha yangu. Amesahau Mungu alimwambia nitakuwa ngao. Amesahau kabisa. Ili nisife nafsi, waambie wewe ni dada. Na maandiko anasema akiogopacho mtu ndicho kinafanya nini? Kinamtokea. Hebu umejitabiria wewe mwenyewe. Yaani tabia hii ni kusema awamu hii sitoboi. Shauri yako. Umejisemea wewe mwenyewe. Akafika tu ile pap, habari zika, kuna binti amekuja hapa ni mzuri. Na sheria za wakati ule ni kwamba akija mwanamke mzuri yeyote, breki ya uruhusiwi raia mpaka mfalme akwambie mimi hapana, chukueni nyinyi. Habari ikaenda kwa mfalme akamwambia, amekuja, tafuta, tafuta, mlete nimuone. Alipomuona hivi akasema na mimi nimekubali. Akasema halo, huyu ni nani wako? Akasema dada, huyu ni dada yangu. Hata Ibrahimu ana roho ngumu sana jamani.
Mmenielewa? Roho ngumu kabisa hii. Njoo kwa Isaka, vita ya nafsi ikamshinda, uongo ukaendelea. Dhambi zote ambazo tunatenda, zote zote ziangalie vizuri kabisa, zote zitazame, chanzo chake ni vita ya nafsi. Daudi na ujasiri wake wote mnavyomuona na napenda kumsifia sana, vita ya nafsi ilimshinda. Daudi alikuwa jasiri, lakini anatajwa na kaka zake kwamba tangu udogo wake alikuwa na hali ya kiburi. Nenda kamwangalia, anakuja kupambana pale, kaka yake anamwambia, ninajua kiburi chako, najua, najua. Ina maana pale nyumbani kalikuwa kana hali fulani, hali fulani. Hata mavazi ambayo tunavaa lengo ni nafsi. Bahati mbaya wanawake wanaongoza, vaa, anajikagua kagua. Hapa mkiwakagua kina mama kwenye vipochi vyao hawakosi vipande vya vioo vilivyopasuka, vipo tu vimetulia. Unashangaa kuna saa anaenda huko, akienda amepiga hivi, hukuridhika asubuhi. Vita ya nafsi. Daudi akampiga Goliati, akamwangusha vizuri. Biblia inasema kila vita aliyokwenda kupigana Bwana alimpa kushinda. Unasikia sentence hii? Kila mahali, hata Wafilisti wakisikia vita na Waisraeli walikuwa wanauliza, Daudi yumo? Wakisema ndio. Wasema tuache hii habari. Kwa nini? Nasema huyu jamani hatari kabisa. Siku moja tu alipoacha kwenda vitani, akiwa ametulia juu katika nyumba yake, akaona mwanamke mzuri, vita ya nafsi ikamshinda. Mimi ni mfalme, nina uwezo wa kila kitu, nani ambaye anaweza kunizuilia? Akamwita bodyguard wake, akamwambia, umemwona yule mwanamke pale? Anasema ndio. Niitie. Anasema bosi, lakini ni mke wa mtumishi wako anaitwa Uria. Anasema mwambie aje. Vita ya nafsi. Wanafunzi wa Yesu walikosa Roho Mtakatifu awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza. Nimesema awamu ya kwanza kwa sababu ya vita ya nafsi. Yesu yuko mlimani huko mpaka anageuka sura. Wao waliobakia wachache wanagombana. Ufalme wa Mungu ukianza, nani atakuwa mkubwa? Anajitokeza hapo Yuda. Anaambia acheni mchezo, acheni mchezo. Mimi ndio mzee ameniamini kuliko wote, maana hata pesa zake natunza. Nani anayetunza pochi ya baba hapa isipokuwa mimi? Sasa, ni wewe bwana. Mimi ndio mkuu. Mathayo anasema acheni uzembe, acheni we. Nani aliyesoma nani vizuri hapa na ambaye yuko karibu na mzee kuliko mimi? Mwisho akaletewa mtu mwenye pepo akifafa haraka sana, anasema wanafunzi wa si wanafunzi wa Yesu hawa sasa. Tuna shida na Yesu akemee huyu pepo. Anasema msihangaike, Yesu hayupo, ila wanafunzi wake wa. Anasema nguvu iliyoko kwake iko kwa hawa pia. Mtoto huyo hapo, jamaa kemea kwa jina la Yesu. Wanakemea huku wakiangalia nani akikemea pepo atatoka haraka. Sijui unanielewa hapo eh? Ili akitoka haraka seme mmeona nguvu ninazo. Wakakemea wapi, ikashindikana mpaka Yesu anashuka. Yesu anashuka anauliza, mbona kuna nini hapa? Hakuna mtu hapa. Mama yule, nani, baba yule mtoto akawahi anasema, Yesu, nimemleta mwanangu hapa. Wanafunzi wako wasiweze. Kauli ya kwanza Yesu ni hii, nitakuwa nanyi mpaka lini? Hamjifunzi kwangu tu ya kwamba moja wapo ya siri ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Mbona mmeendelea kuwa na kiburi mpaka Roho Mtakatifu ameondoka? Mbona mnakuwa hivyo? Sema mleteni kwangu. Yesu akamkemea yule pepo akamtoka. Njiani wakauliza, nenda kaangalia kitabu cha Desire of Ages. Ellen White anaeleza, anasema mgogoro mkubwa ni kwa sababu walikuwa wanashindania vyeo. Hapo ndipo kuna shida. Angalia hata nchi zikipigana, angalia wanasiasa, nenda kaangalie wakati wa kampeni ukifika, ndipo na skendo zinaibuka. Siku moja alinichekesha mzee mmoja mnayemfahamu sana, anaitwa mzee Agrey Mwangi. Tulikuwa kule Tabora wakati huo. Akasema, mchungaji, nikwambie kitu, ukiamua kugombea udiwani Hata kama ulikojoa kitandani ukiwa form 1 itakumbushiwa. Ndugu zangu, hivi mna habari kwamba hata baadhi ya matendo mema tunayofanya kwa watu yamejengwa katika ubinafsi? Naongea na watu au na binadamu. Unatenda ili uonekane kuwa mwema, ndio lengo lako tayari. Ubinafsi. Ubinafsi umesababisha baadhi ya watu mlioko hapa Bwana ashindwe kuwainua, maana kila mlicho nacho kimejengwa katika hiyo ubinafsi. Yesu akaja akatuonyesha mfano kabisa ya kupiga hii vita, kwamba hii vita inaweza kushindwa. Wakati shetani anamwambia badili mawe haya yawe mkate, niwaulizeni swali, Yesu alikuwa hawezi? Alikuwa anaweza kabisa. Unasema pastor, unamaanisha nini? Iko hivi, ukisikia Biblia inasema ajitwike msalaba wake anifuate, hiyo sentensi maana yake nini? Sio kubeba misalaba mgongoni, sio kuvaa shingoni na msalaba wangu naenda nao. Msalaba maana yake kama utaweza kukataa matakwa yako ya asili, ukaamua kuyakataa kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili ya Yesu, wewe ni wa kuinuliwa. Mungu atusaidie sana. Wewe ngoja, hebu niangalie mimi, niangalie na suti na tai, uende mahali ugawe chakula. Sasa bahati mbaya watu wetu wakuta kwamba Pastor Mbaga hapa anakasema anatupima huyu, anatupima Ukristo wetu. Ndio sababu hata wakati Yesu anaonyesha kwa vitendo, alipofika pale akaanza kuwatawadha miguu Kefa, akaona mwanafunzi wa kwanza amekubali. Petro akamtazama huyu jamaa, bosi anakuwa huyu jamaa anaelewa mtihani huu. Akashangaa mwingine ametawazwa. Kefa anatazama wa pili, hawa jamaa wana akili kweli? Kidogo sema mimi ngoja nitawaonyesha ili wajue. Ile Yesu anakuja pa. Sema Kefa. Sema hapana. Na Kefa alikuwa mbabe. Kile kitabu changu kikitoka utakiona cha wanafunzi wa Yesu, katika wababe pale walikuwa watatu. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Yakobo. Ndio maana serikali ya Kirumi ilimchinja haraka sana. Jamaa alikuwa mbabe. Wa pili, msimuone Yohana akiwa mpole. Yohana alikuwa ovyo kabisa. Huyo Yohana anaandika Bwana ni pendo, Yesu ni pendo. Ile ni baada ya Roho Mtakatifu kumbadilisha, kutoa hiyo vita hiyo. Lakini kabla ya hapo alikuwa ni tabu mpaka Yesu akambadilisha jina. Wewe uko na Yesu mpaka anakubadilisha jina. Pamoja na ndugu zake sasa, hawa ni wana wa ngurumo. Maana ni ukisogea kidogo kaa hapo utulie. Wamama anakuja na vitoto vyao anaambia hivi nyie mnamjua Yesu? Acheni kumsumbua mwalimu, kaa pale. Hasa ukija kwa Kefa ndiye kabisa kabisa kabisa. Kefa ilikuwa namba nyingine kabisa. Hata wakati Yesu anaguswa pale na umati mkubwa wa watu, Kefa ndiye aliyetamka wa kwanza kabisa. Sikilizeni waambieni, hii vita ya nafsi hii, Kefa anasogelewa, anamwambia Yesu, mwalimu, mimi ni mtumishi, wewe ndiye bosi wangu, unataka kunitawaza miguu, nimegoma. Na Kefa akisema amegoma, amegoma, nimekataa. Na Biblia unajua kuna saa inatumia lugha ambayo ya kupunguza ukali wa maneno, lakini ilikuwa ni sokomoko mpaka watu wote wakatulia, wakaangalia kuna fujo gani. Sema nimegoma. Sema umegoma, nisema wewe, mimi ndiye nayetakiwa nikufanyie huduma. Ikabidi Yesu naye anyooshe mkono akasema, sikia, usipokubali huna shirika, nilifanyalo hutalijua. Ndugu zangu mlioko hapa, kiburi kinatumaliza.